Mambo Safi kabisa, uko vizuri?
Shwari, mambo ni aje? Niko vizuri.
Wakati mwingine tena tumekutana wakati Simba Queens wakikabidhiwa ubingwa. Unazungumziaje kwanza hili?
Bwana, kwanza nina furaha kubwa kwa dada zetu kukabidhiwa ubingwa tena kwa ushindi mkubwa. Takriban mechi zote ambazo wamecheza hawajaruhusu kufungwa, hawajaruhusu kabisa kupoteza mchezo wote. Hatimaye leo wametualika kaka zetu, jamani, njoeni mtusapoti dada zenu, na tumeacha shughuli zetu tumekuja kuwasapoti dada zetu. Kwa kweli wametufurahisha mashabiki wa Simba, tuna enjoy hadi saizi, japo tuna kipengele kwa kaka zetu, lakini ndo tunapotezea kwenye Simba yetu, Simba ya dada tunapotezea
Kwa upande wa wanaume ulikuwa kuna pressure
sana, yani sikutarajia yale kwa kweli, sikutarajia haya kutokana na tulivyopoteana misimu hii. Shida ilikuwa ni kubwa sana kwa kweli. Mimi kama Kinyago Tabata sikutarajia hivyo, lakini hadi tulipofikia, mimi nadhani hadi saa hizi natakiwa tufikie hatua mashabiki wa Simba tupunguze pressure. Tupunguze pressure kwa kweli. Tulikuwa tuna uhitaji mkubwa wa viongozi wetu waachie nani ngazi, lakini yote kwa yote Tajiri Mo Dewji amerudi, kasema mwenyewe kabisa kwamba nimerudi serious, nataka kuja kufanya kazi na Simba. Kwa hiyo sisi mashabiki tumempokea kwa mikono miwili tena kwa mara nyingine. Karibu Tajiri Mo Dewji, uwe serious kabisa kama umerudi kwenye Simba, uwe serious na Simba, uwekeze, usimamie usajili. Tunahitaji wachezaji walau hata watatu au wanne wakubwa wazuri, sio kufukuza kikosi kizima au kuacha wachezaji 7 8 ukategemea kuleta wachezaji wapya ambao kadhaa kama hao, alafu tukategemea msimu ujao tukachukua ubingwa tena, itakuwa changamoto.
Kwa hiyo mmempokea kabisa kwa mikono miwili Mo Dewji. Nyinyi si ndio mlikuwa mnasema kama tajiri haweki hela aondoke?
Yani unajua kulikuwa kuna mgawanyiko mwingi sana kwenye uongozi wetu, kulikuwa kuna maneno mengi sana kwa sababu viongozi wetu wa Simba ambao wako upande wetu, tukisema tukiacha mwekezaji, walikuwa nao wanatukwamisha, walikuwa wamelala sana, walikuwa wanashindwa kufunguka ukweli. Lakini leo mwishoni kabisa lala salama, baada ya kuona mashabiki sasa tunapiga kelele, ndio wanakuja kwanza kutuambia kabisa kama mwekezaji aweke hela. Lakini sisi tunaona kama ni uongo janja janja ambazo zilikuwa zinaendelea. Lakini yote kwa yote tunaona tuyapuuze hayo, tuangalie, tujipange. Mo kasema karudi rasmi, tunaomba atuambie, atuonyeshe kweli mahaba na Simba, awekeze kweli kweli. Tunahitaji usajili mkubwa ufanyike. Si tukisema usajili mkubwa sio kufukuza wachezaji zaidi ya 8 7 ukaleta wengine. Akileta wengine wengi kama hivyo, msimu ujao Yanga atatupita tena, kwa sababu hao wachezaji wapya watakao kuja huwezi kuambia tena wapambane eti wachukue ubingwa, wakati kwanza ligi yetu hawajui vizuri, hawana uzoefu na ligi yetu. Kwa hiyo lazima tena nao tuwape muda. Ila tukichukua wachezaji wazuri watatu wanne fit kabisa wakazoeana na hao ambao wapo, mimi naamini msimu ujao Yanga ubingwa naye atausikia kwenye video. Lazima Simba tuchukue msimu ujao.
Msimu ujao.
Lazima Simba tuchukue. Kwa kweli msimu huu Tajiri Mo, kwa sababu Mo hela anayo.
Sababu tu ya tajiri Mo.
Akiacha mambo mengi, akiacha masiara, akiamua kusimama na Simba, sisi naamini Simba.
Kesho kutwa pale Gwambina Lounge pale kuna mkutano wa wanachama, utaenda?
Hakuna mkutano tena.
Umefutwa?
Umefutwa. Unajua Mimi kwa kweli kwanza nilikuwa na mambo mawili kwenye huo mkutano.
Ungekuwepo ungeenda?
Viongozi wa serikali, polisi walivyotoa tamko kwamba mkutano usiwepo, hawahitaji mkutano. Nilikuwa na mimi na jambo mawili au matatu. Kwa kweli tulikuwa tuna pressure sana mashabiki wa Simba kiasi kwamba hata tungeenda kwenye huo mkutano kulikuwa kuna mawili. Kulikuwa kunaweza kuwa tungepigana wenyewe kwa wenyewe, sababu kila mtu hatusikilizani wenyewe kwa wenyewe. Kama si wenyewe hatusikilizani na barua kutoka polisi haijarasimishwa moja kwa moja kama tufanye mkutano, kulikuwa kuna shida kwa sababu kulikuwa kuna usimamizi wa polisi. Lakini serikali kama serikali lazima tuheshimu, wametoa tamko kwamba kusiwe na mkutano wowote. Kwa hiyo mimi naomba mashabiki wa Simba wapunguze pressure, tujipange, tusubiri tu, siku sio nyingi, tutafanya usajili mkubwa kabisa, tutachagua viongozi ambao tunawataka.
Kwa hiyo unataka kuniambia umefurahia polisi walivyofuta huo mkutano?
Mimi kutokana na uhitaji ambao tulikuwa nao na sisi mashabiki tulikuwa kila mtu ana pressure zake. Watu walikuwa na jaziba sana, lakini sasa bado kungekuwa kuna shida zaidi kwa sababu kila mtu alikuwa na twendeni kwenye mkutano jamani, twendeni. Watu walikuwa wanahamasishana huko. Kwa hiyo kwenye mkutano, kwa sababu kila mtu ana wazo lake, kungekuwa kuna shida usingi, kwa sababu kwa hiyo kutokana na tamko la serikali, mimi naona mashabiki wa Simba wengi wamesikiliza, wametii amri pasipokuwa na kushurutishwa, kwa sababu unaweza ukaenda ukatokea ugomvi wa hapa na pale, itakuwa changamoto. Nadhani wengi wanajua kabisa kuingia kituo cha polisi ni bure kabisa, ila kutoka ni changamoto. Watu wana pia sisi wa mashabiki wa Simba, mimi nawashauri mashabiki wenzangu wa Simba wachunge sana midomo yao, kauli chafu. Unajua mnavyo mziaki mtu naye ujue naye ni binadamu yule, naye anaweza kana na hasira zake. Ehe, chukulia wewe unavyomwambia yule, ukiambia wewe utachukuliaje? Kwa hiyo mashabiki wa Simba wapunguze pressure, muda wa usajili utafika tu, tuende na hawa hawa ambao wapo, Na tuangalie wanatuandalia maandalizi gani. Tunavyozidi kujitia pressure sisi, mwenzetu mtani anazidi kujiandaa. Mwisho wa siku sisi tunakuja kukumbuka shuka kumekucha, mtani anaanza kutuadhibu tena, msimu ujao tunaanza kuadhibiwa. Kwa hiyo tufike hatua tupunguze pressure, tuangalie kuna kitu gani ambacho tumeandaliwa na viongozi ambao wapo huko, tunasubiri muda wa kufanya usajili utapofika.
Tumetoka kuongea na Ahmed Ally, amesema kwamba Jumatatu ni Idi na ni Idi ya kuchinja, basi na wenyewe wataanza kupitisha thank you, manake na wenyewe wataanza kuchinja wale wachezaji ambao hawataki. Wewe jina gani la mchezaji ukilisikia bwana limechinjwa tutajie?
Yaani mimi bwana, mimi sitaki wachezaji wengi sana wapya. Kwenye ushambuliaji kule Jobe, tunamshukuru. Ndugu yangu Saido tunamshukuru. Huyu beki wangu Inonga kwenye Chama huko bado. Kwenye Chama kwa kweli mashabiki wa Simba kweli wameshamchoka Chama, na kutokana na Chama mwenyewe kwenye mitandao yumo sana. Chama bwana ukimwambia chochote anakurudishia kwachi. Ndio ndugu yangu Mwamba Lusaka anavyomjua mimi, lakini sijajua kabisa kama ataachwa na Simba, sijajua, lakini kutokana na mahitaji yangu ambayo nayaona nani akiondoka bwana Jobe, Saido naye katufanyia kikubwa sana, tunamshukuru. Akitupisha Saido kwenye beki Inonga, tukaangalia na sehemu kadhaa tu, sio nyingi sana, lakini hatuhitaji kuacha wachezaji 7 8 tukaleta wengine, tutateseka sana msimu ujao, tena tutaadhibiwa na Yanga na msimu mwingine tena tutaadhibiwa na Yanga.
Tumeona tajiri yuko nyumbani kwake kule Dubai, taarifa zinasema amekutana na Ayubu Larkedi ambaye amemaliza mkataba wake na Simba na amemshawishi abakie Msimbazi, wakati Aishi Manula naye anaumwa na yeye.
Mimi naona viongozi wa Simba watakuwa wamefanya makosa sana kumwachia Mwarabu. Ayubu mchezaji mzuri sana na anaipenda Simba. Kwa muda ambao amefika, watu walikuwa wanamchukulia poa sana kwamba huyu bwana mchezaji mbona anakaa na masela sana, ila Watanzania inabidi wajue leo ni Waarabu. Waarabu siku zote ndio wako hivyo. Mwarabu akishaona dalili za muda wa lala salama na tunaongoza Waarabu goli 2-3, ndio waga wanapoteza muda, ndio walivyo Waarabu. Kwa hiyo itakiwa mashabiki wa Simba tumpe muda kama vile Ayubu kasharudi, amekuwa fiti kabisa, na mimi najutia kuona amemaliza mkataba. Naomba viongozi wa Simba wamuongeze mkataba. Ayubu tunamhitaji kwenye safari yetu, kwa mfano msimu ujao kama kweli uongozi utakuwa serious, hawataacha janja janja wakasajili vizuri, Ayubu atatufikisha mbali kabisa.
Manula yupo, Manula yupo.
Manula bwana kwa kweli ni mchezaji mzuri, katusaidia sana, lakini kuna mambo mengi kwenye Aishi Manula.
Na yeye unampa thank you.
Aishi Manula kutokana na uhitaji wa kocha, hata wakimwacha si mbaya, lakini mchezaji mzuri.
Sawa.